Nilitumiwa picha ya huyo mchumba kwa njia ya mtandao. Haraka niliipakua kwenye simu huku nikiwa na shauku kubwa. Muda mfupi baadaye nilikuwa nikitizama picha ya mwanamke mrembo sana. Tabasamu pana lilinitoka huku nikiendelea kusaili muonekano wa mwanamke yule. Alikuwa ni msichana kati ya miaka 20 ama 22 hivi. Alikuwa kigoli chotara aliyeumbwa akaumbika. Katika ile picha alikuwa kwenye mavazi ya heshima. Uso wake ulionekana kama ni mtu asiyekuwa na hatia yoyote maishani. Nafsi yangu ilikiri nilikuwa natarajia kuwa na mke mrembo sana siku za usoni. Kwa mara nyingine nilijisikia furaha kwa kuwa mvulana mwenye miaka 27 tu ambaye nilikuwa nakaribia kuwa na kila kitu kizuri kwenye maisha yangu. Siku chache baadaye posa ililipwa, kisha mahari ikafuata. Haraka sana mipango ya ndoa ikaanza kufanyika. Kwa kuwa nilikuwa bize sana na masuala ya kazi, niliwaachia wazazi wangu pamoja na ndugu zangu kuendelea na mchakato wote wa ndoa, huku mimi nikingojea kuletewa mke tu ndani. Hatimaye siku iliwadia, ndoa ikafungwa Kigoma, huku mimi nikiwakilishwa na binamu yangu aitwaye Mrisho. Unatakiwa kumpokea mkeo stesheni, nilijulishwa baada ya mambo yote ya ndoa kukamilika. Wanakuja kwa treni? Ndiyo, wanakuja kwa treni. Wanakuja wangapi? Wapo watatu, mkeo Nasla, mjomba wako Majidi na mdogo wake na mkeo aitwaye Aisha. Kwa nini msingesema niwatumie tiketi za ndege jamani? Usafiri wa treni siku hizi ni tabu sana. Una hamu na mkeo baba eh? Mama akaniuliza kwa utani. Sana mama, nina hamu na mke wangu. Basi usijali, kesho kutwa nenda ukampokea stesheni, mama alisema, kisha akanipa usia mfupi namna nzuri ya kuishi na mke wangu. Siku ya Ijumaa saa 12 jioni nilikuwa posta eneo la stesheni nikingoja ugeni kutoka Kigoma. Moyo wangu ulikuwa ukinidunda huku viganja vya mikono wangu vikiloa jasho. Sikujua kama hali hiyo ilitokana na hamu ya kuhitaji kumwona msichana yule chotara ama la. Nusu saa baadaye treni iliwasili, nikajiondoa katika gari langu nililokuwa nimelipaki katika kituo cha daladala cha stesheni na kusogea katika eneo la kutokea abiria katika jengo lile la stesheni. Macho yangu yalikuwa yakipepesa kwa kila abiria aliyekuwa akitoka. Nilisimama pale getini kwa muda mrefu hadi abiria wakaanza kupungua. Lakini ajabu, sikumuona mke wangu wala mgeni yeyote kutoka Kigoma. Watakuwa wapi hawa? Nilijiuliza, mkono mmoja ukiwa umeshikilia lundo la funguo la gari ambalo lilikuwa nikilitingisha tingisha. Faraji! Mara sauti moja iliniita nyuma yangu. Niligeuka haraka. Macho yangu yakakutana na watu watatu wakinitazama huku vinywa vyao vikiwa katika tabasamu pana. Wo jamani, ni ninyi? Nilisema kwa uchangamfu huku nikiwapokea mizigo wageni wale niliokuwa nikiwangojea. Karibuni sana jamani, karibuni. Asante Faraji, za hapa? Mjomba Majidi aliitikia kwa uchangamfu mkubwa sana. Hapa ni kwema, poleni na safari. Tumekwisha poa shemeji. Msichana mdogo aliyekuwa karibu na msichana mrembo mtulivu alidakia kwa kihelehele huku uso wake ukiwa umesawijika kwa furaha kubwa. No, we naye kwa umbea, umejuaje kama huyu ndio shemejio? Mjomba Majidi akamuuliza kwa sauti yenye kusuta ila katika hali ya masihala. Mke ataachaje kujua chake? Binti yule mdogo akajibu kwa utani, watu wote tukacheka. Huyu ndio mkeo anaitwa Nasla Mfaume na huyu Chaumbea ni mdogo wake anaitwa Aisha. Mjomba Majidi alianza kutoa utambulisho. Kule kumuita msichana mdogo cha kalamu kuwa ni Chaumbea, sote tukacheka. Nasla, mjomba aliita baada ya kicheko. Abe mjomba, binti mrembo mtulivu akaitikia kwa heshima. Huyu ndiye mumeo, Faraji Huseni Mpangalala. Mrembo yule alinikata jicho la wiziwizi kisha akanisalimia huku akinipa mkono. Asalamu alaikum. Sauti laini kama iliyochujwa kwenye kifaa maalum cha kuchujia sauti ikasikika, ikapenya kwenye ubongo na kuvuruga kabisa mwenendo wa ufanyaji kazi wa moyo wangu. Sekunde 3-4 zikapita tangu salamu ile itoke na hatimaye nikaitikia. Wa alaikum salam bibie, hujambo? Nilijibu huku nikiupokea ule mkono wake. Picha ambayo nilitumiwa na baba yangu haikuongopa hata kidogo. Urembo wa mke wangu ulikuwa vile vile kama kwenye picha. Hata hivyo, baada ya kumtazama kwa makini zaidi, nilibaini kuwa kulikuwa na ziada juu ya urembo wake. Si kwa ile ngozi yake nyeupe, maana ile ilikuwa ni ngozi ya kawaida, ingawa ilimfanya melemete na kushawishi kuigusa. Wala si lile tabasamu lake la mara kwa mara, maana hilo pia ni jambo la kawaida katika nyuso za wasichana wa kisasa. Lingeweza kununuliwa kwa fedha tu iwapo mwenyewe angejali na kujiunga katika chuo kimojawapo cha usanii na kuhitimu. Hali kadhalika, ziada hii haikutokana na macho yake maangavu, pua yake iliyochongoka, wala meno yake meupe yaliyojipanga kikamilifu kinywani mwake kama mistari miwili ya punje za muhindi katika kibunzi. Alikuwa na ziada. Lakini ziada hii ni ipi? Nilijiuliza nikimtizama kwa hila Nasla Mfaume, huku mkono nikiwa bado nimeukamata.
Nilimtekenya kwa siri kwenye kiganja chake nilichokuwa bado nimeking'ang'ania. Tendo lile likamfanya nitazame. Macho yetu yalipogongana, alishindwa kabisa kuhimili walau kwa sekunde mbili. Alitizama chini, lile tabasamu lake likageuka na kuwa katika sura nyingine. Ni hapo nilipobaini ile ziada iliyonivuta katika sura na umbile la msichana huyo. Aibu. Alikuwa ni msichana mwenye aibu, moja kati ya wasichana wachache kabisa katika dunia waliobakia kuwa na aibu. Wengi wao toka waliposombwa na jinamizi liitwalo utandawazi, mdudu wa aibu alitoroka zama za kale katika maumbile yao na kuwaacha wakavu kama wanaume. Sifa zake hizo zilipambwa kwa mavazi yenye heshima, sketi ndefu iliyovuka magoti na blausi nyepesi iliyokifanya kifua chake kilichotoa picha ya uhai wa matiti yake. Sijambo, hali yako? Alinijibu kwa kubabaika huku aibu yake ikiongezeka maradufu. Mimi buheri, karibuni sana, nilisema huku nikiachia tabasamu, nikajilamba midomo, nikameza funda la mate, kisha nikawataka tuelekee kwenye gari langu na safari ya kuelekea Kinondoni studio ikaanza. Lisali moja baadaye tuliwasili nyumbani kwangu. Katika nyumba yangu kubwa ya kifahari, wageni wangu niliwapatia chumba kila mmoja na cha kwake, ambapo niliwataka waoge na kubadilisha nguo ili kuchangamsha miili yao kabla ya kurudi katika meza na kujipatia chakula cha usiku. Mke wangu Nasra nilimuongoza hadi chumbani mwetu, ambako huko nilimtaka aoge kabla ya kuungana na mjomba Majidi na shemeji Aisha katika meza ya chakula. Faraji, aliniita kwa sauti ya chini, uso wake ukionyesha kuwa na jambo alilotaka kunieleza. Unasemaje mke wangu? Akanitizama kisha akasema, nataka kuvua nguo. Sawa, vua tu, vua. Unaweza kunipisha nibadili? Mke wangu alisema huku uso wake ukionyesha kujawa na haya. Nilibaki nimeduaa huku nikiwa sina jibu la kumpa. Kwa mara nyingine nikabaini nilikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na aibu nyingi. Naam, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Damu ya Mwanamwali. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na mwandishi wa vitabu vya riwaya Tanzania Ali Katalambula, ambaye anapatikana kwa namba 0687750295. Tukutane katika sehemu ya tatu.